Kilichotuleta hapa. Na hii sehemu ni sehemu muhimu sana kwako wewe. Na huyu jamaa ni mtu muhimu sana kuliko unafikiri wewe. Ila ana tabia sana kuongea Kiingereza. Ili unajua akupi shida.
Mimi nakuelewa hicho, ila tambua kwamba mimi ninachohitaji hapa ni kufanikiwa tu basi.
Najua nitakufanikiwa, lakini lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na msimamo. Ujue unachotaka ni kitu gani. Sio unauzwa lile unajibu lile. No. Kuwa na msimamo. Go straight to the point. Either unataka utajiri, either unataka power.
Unataka nikujibu sasa hivi?
No, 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 no. Utamjibu mwenyewe Masterpiece.
Basi si tuende sasa.
Subiri, subiri, subiri. Hii sehemu sio hivyo. Subiri, mbona una haraka?
Ambrose. Ambrose Kapalale. The son of Mr. Samuel Kapalale, who passed away when Ambrose was just 12 years old. And since then, Ambrose has always demanded, unsuccessfully, a good life until he finds a way he could start a church. A thought he felt was successful, but unfortunately, he thought wrong.
Brother, serious, nataka nikwambie hiki kitu inaniuma sana. Wewe hupaswi kunifanyia hivyo mimi mwanaume mwenzako.
Mimi sio mgomvi wako, eh? Sina makosa, ameniita mwenyewe. Ah, come on. Pia jitazame sana. Look at the beautiful girl like this. What's the matter with you? This girl is going to need a lot to take care of her. I mean, don't you know that? Twin is that. Remember, I am innocent. Hmm? You're welcome to my home.
Thank you.
My name is Jerome Komba. My friends call me the Masterpiece. You know why?
No?
Because I am the masterpiece, which in due time you'll observe yourself. Now, what can I do you for?
Tony told me that you can help him to achieve my goal.
And do you believe him, or can I make you believe him?
Yep.
May I ask why?
Because he believes so.
Mr. Tony will excuse us for a moment. Let's take a walk while we talk. Come with me. You do not have faith in the devil inside of you. So do you believe there's a devil inside of you?
I'm sorry. I don't think this is the right time for jokes. Let's talk as adults. Can you help me?
But of course I can. Come. I'm sorry I provoked the devil inside of you.
Nini kinaendelea hapa?
Masterpiece yuko nje na Ambrose anaingia garden huko.
Okay. See, now it's the time for initiation.
Yeah.
Master will be waiting for Fawcett.
Yes.
So let's prepare these victims.
Yeah, go ahead.
What do you mean I have a devil inside me?
Because you worship him.
Excuse me? Me? Worshipping the devil? No, no, no. You must be out of your mind.
Listen, Ambrose. When you fear something, you worship it. That's why I said you worship the devil. Because you fear him. Everyone worships the devil. Even the Christians, they worship the devil. That's why they go to church every day to curse him. Because they fear him. And that's why they worship him.
I don't agree with you. I don't. We go to church to praise God, not because we fear the devil.
So tell me, why don't you fear the devil?
I don't fear the devil because our God is able, is almighty. He protects us from the devil.
Your God is almighty. He's able. And so what? You worship the superior and not the inferior, right?
Why are you laughing? It is funny.
It's very funny. Very, very funny. But you seem like a very wise guy, so let me ask you. You just told me now that your God, he's able. He's the Almighty. He's very powerful. Now, to the best of my knowledge, I know that there's no power without control. Can you tell me the limit of your God's power?
God's power has no limit. He's almighty. He's able. He can do everything.
God's power has no limits. He's almighty. He can do everything. But I doubt his powers.
Why are you doubting his overwhelming power?
Not only me, even you. Or don't you?
No, no. Why should I doubt my God's power? I have absolute faith in him.
You have absolute faith in him. Very good. But blind faith.
Why are you calling blind faith?
Because you believe in what you know not about.
You mean I don't know the power of my God? You must be mistaken. Listen, I know what I believe. I know my God is almighty, is able, he can do everything and anything at any time.
Is that so? So, you believe in this your God that can do anything, everything, anytime without hesitation. Now let me ask you this. Can your God create something more bigger and more powerful than him?
What do you mean?
Can your God create something bigger and more powerful than himself? See what I mean? You even doubt your faith in him. Because if your God can create something more big and powerful than himself, then there will be a bigger and more powerful deity than him. But if he cannot, that makes him weak. And if he's weak, why do you worship him then? You just admitted by your silence that he is weak. My friend, think again. Have a nice day.
Ambrose.
Habari za siku nyingi. Sawa. Huonekani kabisa.
Ni kweli, lakini ni katika mambo ya maisha tu ndio yamesababisha mpaka tuonane, lakini tuko pamoja.
Sasa maisha ya binadamu lazima uhangaike. Lete habari.
Nimekuja hapa nilikuwa na tatizo moja, sio tatizo la kifedha, lakini nilikuwa ni tatizo la kiimani kidogo. Nikaona kwamba ni bora nije nikuone kwa sababu nimekuwa katika malezi yako ya kiimani uweze kunisaidia.
Sasa vipengele gani?
Naomba kufahamu ukomo wa uwezo wa Mungu.
Uwezo uwepo ukomo wa Mungu.
Yeah.
Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo Mungu hana ukomo.
Na kama anaweza kila kitu, je, anaweza akaumba kitu kikubwa na chenye uwezo zaidi yake?
Kwa nini umuulize hilo swali?
Ni kwa sababu nahitaji kujua.
Unajua mtu mwenye imani thabiti hawezi kuuliza swali kama hilo. Na Umetoka hapo, umeondoka kipindi kirefu.
Ambrose Kapalale, naona uko mbali sana kimawazo ndugu yangu, lakini hauko mbali sana na mafanikio. Umeanza vyema kabisa.
Mnahitaji nini kutoka kwangu tena?
Ambrose, yaani ukitutazama sisi mimi na Tony unahisi tuna matatizo ambayo utatusaidia? Ah, acha basi hawa. Sisi nakwambia kitu kimoja. Wewe ndio una matatizo. Sisi hatuna matatizo. Unatuonaje? Hatuna matatizo kaka. Tunataka tukusaidie wewe.
Yes.
Mimi sihitaji chochote kutoka kwenu. Mungu wangu niliye naye ananitosha.
Hebu rudia neno.
Sihitaji chochote kutoka kwenu. Mungu wangu niliye naye ananitosha. Basi.
Mungu wako yupi? Mungu yupi unamwongelea wewe? Wewe una Mungu wewe? Na kama una Mungu basi Mungu wako amefeli kabisa. Hana uwezo wa kukusaidia. Angalia unavyoishi, una mbele, una nyuma, upo upo tu, mtu kufikiria, kuwaza. Hatima yako nini? Kuchanganyikiwa. Sikiza Ambrose. Msaada unaohitaji utaupata kutoka kwetu. Na zaidi zaidi, Jerome ndiye atakayekutatulia matatizo yako yote uliyokuwa nayo.
Hivi nyinyi mnadhani kwamba mnao uwezo wa kuweza kuteteresha imani yangu? Mnadhani mnao uwezo wa kuihamisha imani yangu kutoka katika kile ninachokiamini cha kweli ya Mungu kuingia katika imani zenu hizo? Mimi nawaambieni hata huyu mnamsema Jerome, mimi kwangu namuona ni mtu aliyepotoka, na nawaambieni ukweli amepotoka.
Ambrose Kapalale, hakuna mwenye nia ya kukukataza au kukupotosha usimtumikie Mungu wako. Yes, Isaac. Natakiwa ujue kwamba kanisa ni watu. Unahitaji watu ili kanisa lako liitwe kanisa na liwe na hadhi hapa mjini. Na Jerome ndiye msaada pekee wa kusaidia kanisa lako likawa na watu.
Ambrose, nakuomba tusikilize sisi. Tusikilize sisi, sisi ndo marafiki zako. Sisi tunajua wapi tumetoka na wewe. Wewe ni rafiki yetu. Sisi tumechoka kusemwa huko mitaani kwamba tunakutenga, hatukujali. Wewe ni rafiki yetu, tunakuacha unaendelea kuishi maisha haya. Tusikilize sisi na mfuate Jerome. Jerome ndio anaweza kukusaidia wewe. Jerome ndio anaweza kukusaidia peke yake, hakuna mtu mwingine.
Nimeshaenda mara nyingi tu kuonana na huyo sijui nani huyu Jerome, lakini hakuna chochote alichonisaidia zaidi ya kuwa ananiuliza maswali ambayo hayana hata majibu.
Najua na nakuelewa kwamba unahisi kuparamiwa na maswali isiyokuwa na majibu, sio? Lakini Jerome ndivyo alivyo. Ni mtu mwenye upeo, mwenye ufahamu mkubwa sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda utamuelewa Jerome. Believe me, utamuelewa Jerome.
Ambrose, unahitaji nini katika maisha yako?
Mimi nahitaji kumtumikia Mungu wangu katika roho na kweli. Basi.
Na mwisho wa yote unataka nini? Si maisha mazuri, utajiri, kuwa kama sisi, kuishi kama sisi, kuendesha kama sisi, kuvaa kama sisi, kuwa na hadhi mjini.
Yaani kweli, kwa sababu mimi nimechoka kuwa naangalia maisha mazuri, naangalia maisha ya watu na yatamani, lakini mimi naishia kuyatamani tu bila kuyapata.
You see?
Sasa kama ndivyo, tufate sisi. Tufate marafiki zako tuliko. Jerome ndio anaweza kukusaidia peke yake. Sisi tunakupeleka kwa twende kwa Jerome. Ai.
Sikilizeni niwaambie kitu. Tona Isaac.
Ambrose.
Habari? Salama. Habari yako?
Bwana Ambrose, hivi hilo ndo kanisa ambalo unaendesha huduma zako?
Ya sio hili lote, lakini kuna sehemu pale ambapo nimepewa na niliomba kwa ajili ya kuendeshea hii huduma ya kumtumikia Mungu. Ni vipi, kuna shida yoyote niwasaidie?
Ya. Ujio wetu hapa tumekuja kusimamisha kuendesha huduma ya kanisa bila kibali maalum kabisa. Na mambo yote na taratibu zote ziko humo. Kamati.
Alafu na kitu kingine labda Bwana Ambrose, katika hali ya kukuweka sawa. Kuendesha kanisa sio swala la kiholela holela.
Wambojolani GDE, wambojolani pepe mfibi, wa wombe pepe mfibi.
Kaeni chini.
Hii ni nafasi ya pekee ya kushughulikia jambo hili. Ila kama hatutakuwa makini, tunaweza kufika kwenye wakati mbaya mno.
Yeah. Lakini Masterpiece tunaye hapa. Yeye atahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri sana. Mimi kikubwa nina wasiwasi na upande wetu sisi, kwamba tuhakikishe kwamba sisi tunakuwa kitu kimoja, tusiwe na wasiwasi kabisa, na tunatakiwa tuwe kitu hiki kimoja.
Ni kweli jamani, na nafikiri kila mtu hapa anajua kwamba leo ndio siku yetu ya mwisho. Na kwenye kumbu zangu sidhani kama kuna tutakuwa na ugumu wowote au kikwazo chochote mbeleni huko. Si hivyo jamani? Peter?
Mimi nafahamu wazi kabisa kuwa tuko pamoja kwa hili, au sivyo? Kazi nyingine zote zitabakia kwangu, kati ya mimi na Daniel. Ezak, usisahau tena kufanikisha kama siku zote. Nakutegemea sana.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sina wasiwasi. Sababu nitoe wasiwasi kwamba
The Bible. It's a masterpiece of inaccuracy from a scientific point of view. Each paragraph must be examined one at a time. Now, the text reproduced here is from the Revised Standard Version of the Bible. Chapter 1, verse 1 and 2. And the word says, In the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness loomed over the deep, and the Spirit of God was moving across the face of the waters. It is quite possible to actually admit that before the creation of the earth, what was to become the universe, as we very well know it, is absolute darkness. So, to mention water at this period and at this stage is simply absolute, pure imagination. Just because the initial stage of the formation of the universe, a gaseous mass existed. So it will be an error to place water in it. Chapter 3 to 5. And God said, let there be lights. And there was light. And he saw that the light was good. And so he separated light from darkness. And so he called light day and called darkness night. And there was evening, and there was morning. Now, the light circulating the universe is as a result of complex reaction in the stars. As you very well know, that is vividly open even to a primary school student. Now, at this stage in creation, however, according to the Bible, the stars were not yet formed. The lights of the firmament were not mentioned until verse 14, when they were created on the fourth day. So, to separate day from night, to give light upon the face of the earth, all of which is accurate. It is illogical, however, to mention the results. I mean, like light on the first day when the light was actually created, the cause of the light was actually created 3 days Later. The fact that the existence of evening and morning as elements of a single day is only conceivable after the creation of the earth and its rotation under the light of its own star, the sun.
What do you want to tell me?
What I am saying to you is that the Bible was wrong from the very first chapter, and it is difficult to give a satisfactory hope to mankind.
If the Bible doesn't give a satisfactory hope, where can we find one?
Somewhere else, the angel of light,
Who is the angel of light?
the prince of the world.
Prince of the world. Who the hell is that?
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kutia nguvu. Amin, amin, amen. Jamani, tufunge macho tuombe sadaka ya leo. Tuombe sadaka ya leo. Bwana Mungu, wewe uliye Alfa na Omega, kimbilio letu sisi wanyonge. Kwa sasa naanza kuyaona mabadiliko katika maisha yangu. Na kusema kweli, kwa sadaka ya leo kama ikiendelea hivi ndani ya miezi miwili, nadhani nitakuwa mbali sana katika maisha.
Ambrose Kapalale, unajua hiyo ndio maisha. Tunahitaji nguvu, tunahitaji kuishi. Usidhani kwamba makanisa yote unayoona mjini hapa duniani kote huku, hata haleluya tumsifu Bwana, ukadhani kwamba wanamsifu Bwana kweli. Wengi wao ni wafanyabiashara. Na mwanaume, mwanadamu unatakiwa ufanye juu chini ili ufikie malengo, ili na wewe ujue kwamba duniani na mimi nilikuja kuishi, sio nilipitia duniani lakini niliishi.
Hilo sawa nalielewa na nalisikia, lakini wasiwasi wangu ni pale nitakapohitaji kufanya miujiza. Sijui hiyo karama nitaitolea wapi, kwa sababu siwezi kuendelea kuhubiri bila kufanya miujiza. Siwezi kuwa mchungaji bila kufanya miujiza.
Unahitaji gharama?
Yeah.
Seriously? Kumbuka nilikwambia kwamba niko tayari kukusaidia kwa hali na mali. Muda ukifika niambie.
Nadhani nahitaji haraka sana iwezekanavyo.
Relax my friend. Allô? Son Excellence le gouverneur compétent Moïse Katumbi Chapwe. Yes, gouverneur.
Success is based on what you believe, but you have to do it following methods, quality, speed. Now, if you believe, somehow you win. But where belief fails, you hope and wait.
I agree with you. But you told me last time that devil is the one who can give hope, not God. Why? When we all know that the devil is evil.
Tell me, what do you know about the devil?
According to Bible teachings, the devil was an angel created by God who tried to take over God's throne, and he was kicked out of heaven because of his pride. Now he roams the earth, trying everything in his power to destroy the souls of men and women.
You're wrong.
Am I? So what is the right definition then?
What if I told you that the devil is a myth and he's not real? Would you believe me?
I believe the devil is not a myth. He's real.
Take this book and read it thoroughly. And then come back to me and ask me again.
Ee Mungu Baba, wewe ndiwe uliyetuumba. Naomba mikono yako ingie katika familia yangu. Mimi ni mjane, naomba Mungu nielekeze mambo mazuri ya kukaa. Ee Yesu Kristo, wewe ndio nguzo ya nyumba hii. Wewe ndio kitu ambacho tunakutegemea. Na kuomba wanangu uwape riziki, wanangu waondolee na matatizo, wanangu waondolee na dhambi aina yoyote ile. Ee Mungu, nakulilia kila siku, nakulilia, uniwakumbatie watoto wangu, uwaweke katika imani ya Mungu, uwatoe katika
Mr. Ambrose, how are you today?
I'm good.
Here, take this book and read the first paragraph.
What is this book, by the way?
Read.
The devil in a Christian myth is a pagan horned god.
But again, that definition is wrong. You see, the fallen angel and the horned god are the interpretation of the devil in the history of the human idea. But the devil is different.
So, who is the devil?
Did you know that the devil was never mentioned anywhere in the Old Testament?
Anywhere? Are you serious?
Absolutely. Albeit, there is a fellow named Satan in the book of Job. He is the heavenly prosecutor sent by God to test Job's faith at the command of Jehovah.
So, the devil is Satan, isn't it?
No.
Satan is an angel, usually sent by God to test human faith. But the devil is different. Now, I know you want to ask me who is Satan, but I'll tell you this. Self-consciousness is merely the tip of the iceberg. And that is you. Unconsciousness is where the flesh meets the spirit. And then the lust of the flesh moves out to the unconscious urges. Deep in the darkest regions of our souls, we humans are nothing more than mere animals. Now, contrary to the Christian conspiracy theorists will tell you, the devil was never worshipped by the humans. This is because the humans have prided themselves by blinding their eyes to their animal sides.
I don't understand you.
You see, even today, many humans are enemies. Enemies to their own bodies. Because they believe their flesh is evil. It tempts them to sin. Now, the popular religion in the world today preaches against the flesh, telling you to oppose the flesh and be good so you can get some form of reward after death.
Yeah, that's true. So, what's wrong with that?
Oh, there is a problem. You see, we oppose the flesh, yet the flesh continues to exalt itself.
I don't see your point on that. I don't.
You see, people who worship the devil understand that they are animal organisms, so they do not oppose their flesh.
So, all this is destined in worshiping the devil.
I know what you fear, Ambrose. I do. So, do you want to know? What does it take to worship the devil? What, do you think it's stepping on crucifixes? Blaspheming against Christianity? Burning down churches? You see, worshiping the devil is honoring and revering the sanctity of darkness, the beauty of chaos, and the holiness of the flesh. But take this from me, my friend. This divinity is not a faraway paradise that you can only enter upon death or being good. This divinity lives and exists here on earth. And it lives in every single organism on the face of the earth that lives and breathes.
Who provokes the Prince of Darkness this time? And do you know the price?
Yes, Master. I brought a new member to the clan, your master.
On whom order?
The Prince of the World.
Are you ready to bear the consequences?
Do not be afraid. This is just the beginning.
It's okay.
Wear this. Once you go inside, you'll be reborn. You come out with a new emblem.
Now let's initiate the prayer. I hereby invoke the Prince of Darkness, the great dragon of bottomless pit, who is bringer of light and the Lord of the earth. Hear me, Almighty God of the hell. Come forth from the black abyss. Come forth from the ends of the earth. Come forth, O my Lord. Typhon, Satan, Azazel, Lucifer, Satan, my Lord and Master, come forth from hell and hear me when I conduct this service on your honor, and join me out of love and truthfulness for you. Now you may ask what you demand.
I want you to give me power and wealth, my lord.
You have power and wealth. What else?
There is a woman I love. I want her back.
You mean Tracy?
Yes. How do you know that?
Because I'm the one, Prince of the world. You have to know her before you have her back. Her real name isn't Tracy. She is really.
Who is Lilith?
When you need an explanation, ask the masterpiece. You're here to receive what you wanted and obey my order. You have what you demanded, and do you know what are your duties from now on?
No, my lord.
Now cover your head and kneel down to receive your duties. Now you have power and wealth, and you will have her.
Thank you, my lord.
Lilith was only mentioned once in the Bible. Isaiah chapter 34, verse 14. She was the first woman to be created by God, long before Eve was created. And just like Adam, She was created in the mud. And they lived very happy together. Yes, very, very happy. But then, somewhere along the line, Lilith got tired of having sex in a missionary position with Adam. Because she was created in the same image as Adam, she thought she deserved equal right and have sex sitting on top. But Adam refused. So Lilith got tired of becoming Adam's sex slave, and she decided to leave the Garden of Eden out of her own will. She went into the dark wilderness and then came in contact with the Dark Prince, the Prince of Darkness, and also other demonic entities. And she made love to all of them. Now, by virtue of this union, Lilith, the demoness, was referred to as the bride of Satan. And out of all the female demoness, she was the one most thought to be the Prince of Darkness's true love. So, in the latter part of the 20th century, Lilith was thought by the Jewish feminists to be the archetypal, which means free woman. Because it seems to them that Lilith was more of a heroine than a monster. So in Jewish myth, Lilith was the first woman in history to have climbed equality with man. Now, in today's world, Lilith may perhaps most appropriately be called the goddess of contraception, goddess of abortion, goddess of sodomy, goddess of sexual equality. All of these which have been condemned as evil and against God, but has been accepted and become commonplace in the Western culture.
Mr. Aaron,
Yes.
habari?
Nzuri mzee. Karibu sana.
Asante.
Karibu mzee.
Unasumbuliwa na nini?
Nina uvimbe tumboni. Nimeshafanyiwa operesheni zaidi ya mara 4, lakini hali ndo kama hivi, maumivu makali sana. Yaani sitamani hata kuishi, naona bora hata kufa.
Uvimbe wenyewe ndio huu.
Yeah.
Ulishawahi kufanyia maombezi yoyote?
Mimi sio muumini mkubwa kanisani. Mimi huwa nakwenda kanisani nyakati za sikukuu na kwenye misiba. Ila kwa kipindi hiki ambacho hali yangu ni ngumu, nilikwenda kwa yule pasta kule ambako hata wewe ulikuwa unasali, lakini hamna mabadiliko yoyote. Nimeona napoteza muda wangu tu.
Aaron,
Yes.
uko tayari niite nguvu kuu inayotawala huu ulimwengu na ikuponye?
Endelea tu pasta. Ninachokitaka mimi ni kuona narudi katika hali yangu ya kawaida.
Aaron,
Yeah.
una imani juu ya nguvu hiyo ambayo leo muujiza wake utaenda kutendeka mbele yako?
Na imani. Oh my God.
Nifungue tumwangalie.
Oh my God.
Pastor.
Thank you. Thank you, Pastor.
Glory, glory.
Pastor.
Glory, glory. You have played your part. You've tried your level best. Smartly. Mwache Mungu afanye kazi yake. Sawa? Na hakika utaenda kupata mimba. Na hakika furaha yako itarudi.
Mchungaji.
Fumba macho tuombe. Achilia mikono yako hapo katika tumbo.
Sana Mr. Neva, hongera sana. Matokeo au vipimo vyangu jinsi vinavyoonyesha mke wako ni mjamzito.
You're always dreaming like me to have this kind of life.
Yep.
Yeah? You're happy now?
Yeah, I'm happy.
Eh? So baby, I'm coming. Eh?
Haya ndio maisha.
Yeah.
Hatukuja hapa duniani kuwa maskini hata siku moja.
Ni kweli. Lakini tunapaswa kukumbuka kwamba katika kuficha mambo yetu ni lazima tuanzishe huduma nyingi sana za kijamii. Na katika hilo lazima tumtumie Ambrose. Unajua Ambrose anaaminika sana na jamii kuliko sisi, hasa kutokana na shughuli zake anazozifanya.
Sasa lakini mimi nimekubaliana na maongezi yako. Kikubwa Bwana Isaac ni kuaminiana.
Yeah?
Trust is very important.
Yeah.
Yeah.
Kuna nini? Mbona macho makali sana kwangu?
Ambrose, tulitaka kujua ule mradi wetu unaenda vipi mpaka sasa hivi, hususan ule tuomshirikisha bwana mkubwa. Mpaka sasa hivi hatuelewi nini kinachoendelea.
Yapata mwaka mmoja sasa umepita. Nilitoa hii ahadi kwamba katika kutoa shukrani zangu nitaanzisha kituo cha kulea maalbino ambapo jamii itaona kama tunafanya vile kazi ya kijamii ama ninafanya vile kuisaidia jamii, lakini itakuwa ni njia mojawapo kwetu ya kafara. Nafikiri hili swala nimeshalifanikisha, sijui kama kuna jingine lolote.
Mimi nasikitika sana kwa hili Bwana Ambrose, kwamba huna taarifa hizi. Na isitoshe wewe ndio mkuu na mlezi wa kituo hiki, kwamba serikali mpaka sasa hivi imefungia hiki kituo na maalbino hawapo tena pale, hawapo kabisa. Sijui kama hizi taarifa unazo.
What? Unasema nini? Why? Why ufanye hivi bila kunitaarifu mimi mhusika? Why?
Ni wahusika wenyewe, maalbino wenyewe wamesema kwamba kila wakikupa taarifa kwamba pale kuna upotevu wa wenzao, wewe huchukui hatua yoyote ile. Wakaamua kwenda kushtaki serikalini, na serikali imetoa agizo mara moja kwamba kile kituo kifungiwe. Tangia juzi kituo kimefungiwa na maalbino wote sasa hivi wako chini ya uangalizi wa serikali. Sasa sijui tunafanyaje.
Mimi nasikitika sana. Na kinachosikitisha sijui tutafanyaje, kwa sababu muda wa kafara umeshafika. Na kila baada ya miezi mitatu tunafanya kafara. Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje na wakati umeshafika? Eh? Ambrose.
Hello.
Halo, Miss Ambrose. Dokta hapa naongea. Ya, nilihitaji kukujulisha kwamba dada yako na mama yako wana hali mbaya sana, wako hapa hospitalini.
Okay. Nashukuru kwa taarifa hii.
Why? What's the meaning of all this? Jerome, why? Why have you decided to destroy my family? Why? My mother, my sister. These are the only people I can treasure in the world. Why? Jerome, why?
You know why, Ambrose. You failed to deliver the sacrifice on time, and so the prince decided to choose for himself.
Why didn't you tell me? Why didn't you inform me so that I can find alternatives to overcome the situation? Why are you destroying me? Why?
What is done is done, Ambrose. Forget it. Concentrate on your duty. This conversation is over.
No. I said no. Jerome, enough is enough. I am going to report this to the high level. Do you think you can destroy me? Who are you? You will see. I'm telling watch me, watch me. You will see. Who are you? Do you think you can destroy my family, my mother, my sister? Who you will see. I'm telling you.
Why? Why? How could you do this to me? What the hell is this? I don't deserve this. Why are you taking my family because of sacrifice? Why?
You failed to provide sacrifice on time.
Sacrifice on time? What's the meaning of all this? Kwa nini inakuwa hivi? Eh? But I was... Jerome, the masterpiece. It's you.
It's me. I am the one, the masterpiece, the prince of the world, Jerome, the prince of the world, or whatever you choose to call me.
Why have you deceived me to be somebody else? Why, Jerome?
Because I am that I am. I am the prince of the world. I can choose whatever figure I want to choose, just to be inside. I am not human. I am not mortal like you.
Why have you decided to rule this secret society without being caught by the government? Why? Jerome, why? Why?
The government. The government. No government can rule without me. I make the government. If I asked all these men here to unveil themselves, you'll be shocked at what you see. There are lots of dignitaries and personalities that worship here. Mathematicians, scientists, politicians, intellects. You'll be shocked. I'll give you an expository. Look behind you. You over there, unveil yourself.
Hello, Ambrose.
This is my pastor.
Si huyu peke yake, hata mawaziri wamo humu.
That's not all.
If I ask them all to unveil themselves, you will be surprised.
Na wewe kuuma? I think my time is over here.
I'll let you leave, Ambrose. Only on one condition. If you ever step your feet in the hospital your mother and your sister is, you will take their place.
Jehovah Chama, Jehovah Ile, Jehovah Shalom, Jehovah Adonai, Jehovah Yahweh. Father, please forgive me. Umesema dhambi zijapokuwa nyekundu kama bendera, utasafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Father, please. Nisafishe sasa mimi Bwana. Nioshe. Nioshe dhambi zangu. Nataka na mimi niingie mji ule Bwana, mji ule uliopambwa ukapambika. Jehova, futa jina langu katika kitabu chako cha hukumu. Andika jina langu upya katika kitabu chako cha uzima milele. Baba, nione Yerusalemu ile, Yerusalemu ya watakatifu. Naomba niingie. Usiniangamize Bwana, usiangamize familia yangu. Niokoe Bwana, okoa familia yangu, okoa mama yangu, okoa dada yangu. Nataka nikaione Yerusalemu mpya Bwana. Hakika nimeamini wewe umbariki mtu kadri ya uwezo na nguvu utakavyo wewe. Nisamehe, nimekutenda dhambi. Sistahili mbele ya macho yako, sistahili mbele zako Bwana. Father, I give you glory.